This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.
Mtazamaji, ukisikia ni maajabu ya dunia, kwa hakika yametokea, na siku hii ya leo utashuhudia parokia ya Roho Mtakatifu Segerea ilikuwa na kigango kwa miezi takribani 2 na siku 10, lakini leo askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ameitangaza kuwa parokia teule. Kwa hakika hayo ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyatenda kwa wana wa Segerea. Pembeni yangu ninaye ni katibu wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, vile vile ni mwenyekiti wa kigango hiki cha kuzaliwa Bikira Maria, lakini leo hatuiti tena kigango, tunaita parokia teule. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwanza kwa maajabu haya ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyatenda kwenu.
Tunamshukuru Mungu, tuna asante sana.
Kwa hakika hongereni sana. Sisi tunatamani kufahamu nini hasa siri ya hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo, ambapo askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ametangaza rasmi kwamba ni parokia teule kwa takriban miezi 2 na siku 10. Aha, hebu tuambie.
Amina, amina. Kwa kweli ni miujiza mikubwa.
Ndio.
Kwa kweli tunamshangaa Mungu kwa haya mema mengi ambayo ametutendea. Tuliokuwa wana kigango cha Kisukuru, kuzaliwa kwa Bikira Maria. Leo katika hali ya kushangaza, katika hali ya ghafla, Baba Askofu Mkuu anatutembelea kwa ziara ya kichungaji. Na anapotembelea kwa ziara ya kichungaji, huku tulikuwa tunadhani tu amekuja kutusalimia, ametangaza kigango hiki cha kuzaliwa Bikira Maria kuwa parokia teule. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa mema haya makuu ambayo ametutendea.
Hebu tupe siri hasa nini ambacho kimepelekea mpaka nimesikia kwenye sadaka mna milioni 3, mwenyekiti akaja akasema mnaikimbiza Segerea na vitu kama hivyo. Mtuambie siri iliyopo hapa ni nini hasa kwa waamini wa hiki kigango?
Kwa kweli kwa namna ambavyo kigango hiki kimeanzishwa, kimeanzishwa kipekee sana na kina upekee wa aina fulani. Kimeanzishwa kwa tamko la Baba Askofu Mkuu mwenyewe tarehe 7 ya mwezi wa 9. Sio kitu cha kawaida kigango kuanzishwa kwa tamko la Baba Askofu. Lakini pia sio kitu cha kawaida kigango kuzinduliwa na Baba Askofu msaidizi Stefano Msomba. Lakini pia sio kitu cha kawaida katika miezi miwili tunatangazwa kuwa parokia teule. Kwa kweli inaonekana Mungu alikuwa na mpango na eneo hili kama ambavyo imekwisha kusemwa huko nyuma. Mungu mwenyewe alipanga haya yatokee kwa mtiririko ambao umetokea. Na
Au ni kwa sababu ya hilo jina la kuzaliwa Bikira Maria, maajabu ya mama?
mama ametufanyia mengi kama ilivyo Radio Maria, kama alivyosoma Radio Maria. Mama ametufanyia mengi, na anapozaliwa na tunapopata jina hili kupitia kuzaliwa kwa Mama Bikira Maria, kwa kweli tunamshukuru mama kupitia maombezi yake. Basi kuna mengi ambayo yametendeka, kuna miujiza mingi na makuu kama haya ambayo tumeyashuhudia ya kuzinduliwa, amini kutangazwa rasmi kuwa parokia teule.
Hebu tueleze hasa mna jumuiya ngapi, mna kanda ngapi? Pengine inaweza ikawa ndio chachu hasa iliyopelekea maendeleo haya siku hii ya leo.
Kwa kweli kwa kadri ya sensa iliyofanyika Januari 2025, tunao waamini 2004 na miongoni mwao wanaunda jumuiya 30 ambazo zinaunga kanda 6. Kwa hiyo tunazo kanda 6 zenye jumuiya 30 pamoja na waumini kwa maana ya wabatizwa 2004. Kwa ujumla wao wamekuwa na mwamko mkubwa sana toka kigango kimeanzishwa, lakini pia watu wameendelea kushiriki kwa hali ambayo ni ya kushangaza sana katika majitoleo ya hali na mali, lakini pia katika shughuli mbalimbali za kiroho ambazo zimeendelea hapa.
Majitoleo ya hali na mali.
Hatuwezi kuacha kuwashukuru kwa kweli shirika la mapadri ambao wanatuhudumia parokiani Segerea, shirika la ndugu wa Francisco wa Conventuali, wamekuwa na sisi, wametufundisha, wametuimarisha na imeendelea kuwaimarisha waumini wa kigango kilichokuwa kigango na sasa parokia teule.
Hebu tueleze hasa waamini hawa ni kutoka tu parokia Roho Mtakatifu Segerea au mna majirani?
Kigango kilipoanzishwa cha Kisukuru kiliundwa na kanda 4 zinazotoka parokia ya Segerea na kanda 2 zinazotoka parokia ya Makoka. Kwa hiyo kwa ujumla wake kufanya kuwa na kanda 6 zilizounda kigango cha Kisukuru na sasa parokia teule ya Kisukuru.
Haya, mtazamaji, ndio wameingia katika historia hiyo kubwa kabisa ya miezi 2 na siku 10 na kutangazwa kuwa parokia teule kutokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Na mwenyekiti hapa anaendelea kutueleza mengi, na sasa hebu tuambie nini ambacho unatamani pia kuambia watu wengine ambao wanatamani pia kutangazwa kuwa parokia teule.
Kiufupi ni waambie wenzangu wote ambao na wao walikuwa kigango na wangetamani kuwa parokia teule kwamba jambo pekee kubwa ni la kumtegemea Mungu. Lazima wasali na kumuomba Mungu kupitia somo wa vigango vyao, aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwaimarisha ili mipango yao ile ambayo wanaipanga basi ikaende kufanikiwa. Lakini zaidi kuendelea kushirikiana. Sisi parokia mama imetupa ushirikiano mkubwa kwa maana ya parokia ya Roho Mtakatifu kupitia paroko wetu Padri Dennis Dominic Kunambi amekuwa na mchango mkubwa sana. Amekuwa msimamizi wetu akitoa miongozo, akifuatilia na kuhakikisha mambo mengi yanatokea hasa kwenye eneo la miundombinu.
Leo mmempa jina jipya, mhandisi msaidizi.
Yes, leo kwa kweli tumempa jina jipya ni mhandisi msaidizi kwa namna ambavyo anafanya mambo yake, kufuatilia kwa karibu kila jambo kuhakikisha linatokea kwa kadiri ambavyo imepangwa.
Ukiangalia jengo hili, kigango hiki, jinsi ambavyo kilivyo, takriban hizo miezi miwili ndio zimefanya yote haya. Hebu tuambie, tupeni mbinu na sisi tufahamu nini tunaweza tukafanya, kwa sababu jengo ni kubwa, unafikiri kwamba limekaa sijui mmechukua miaka mingapi kujijenga?
Ndio. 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 Kiukweli ndio sababu tunasema tunapomshukuru Mungu hatuwezi kwa kweli kuacha kuishukuru parokia ya Segerea ambapo mpaka tunapozinduliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 walitukabidhi angalau jengo fulani ambalo lilikuwa limefikia kiwango kama asilimia 30 labda 40 hivi, na tokea hapo basi wanakigango waliendelea kuendeleza. Lakini kwa kweli parokia ya Segerea kupitia kwa paroko, kupitia kamati tendaji, kupitia wanasegerea na wafadhili mbalimbali walitupa zawadi, walituchangia pamoja na sisi wenyewe basi angalau kuanza kwa namna fulani. Yes, na mpaka hapa ambapo tumefikia basi wanakigango na wenyewe walioweka majitoleo mbalimbali na makubwa sana ambayo yaliendeleza basi yale makuu ambayo parokia ya Segerea walituanzishia.
Tunakushukuru sana. Una nini cha kutuambia hasa sisi ambao tumepata mshtuko wa zawadi hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia kwa takriban miezi hiyo miwili?
Amina. Yes, kwa kweli Mungu ana maajabu mengi, na pale ambapo tunamshirikisha kwenye yale yote basi atakuletea miujiza yako. Yale yote unayoyatamani, yale yote ambayo unayaomba, wana kigango, wana parokia, wana jimbo, taifa letu, muumini mmoja mmoja, familia. Hebu tumkimbilie Mungu kupitia somo zetu mbalimbali, kupitia visakramenti mbalimbali. Basi katika sala na maombi Mungu anaweza kuyafanya yote yale ambayo hayawezekani. Hatujategemea haya, lakini Mungu ameyafanya yatokee leo.
Nikushukuru sana mwenyekiti, nikutakie wakati ule mwema na mwendelezo mzuri kabisa wa parokia hii teule.
Asante sana, tunawashukuru Radio Maria kwa kuwa nasi leo kwa kurusha live matangazo haya, na tunawashukuru vyombo vingine ambavyo pia walishiriki nasi ambao walikuwa hapa wamerusha live, MBUGHITV, Tumaini Media tuliwaona, Mufilipi TV walikuwepo kipekee sana. Radio Maria tunajua mama anawafanyia makuu na sisi mama anatufanyia makuu hapa Kisukuru.
Amina, asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki.
Amina. Na mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika mahojiano haya, kuona makuu haya ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyafanya ndani ya kigango hiki, lakini kwa leo ni parokia teule. Kwa hakika ni makuu ya Mwenyezi Mungu. Basi ni kushukuru na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali. Jina langu ni Tekla Revocatus. Asante.
This is MBUGHITV.
Habari, kazi na sala.